Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na la shaka jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, kwa mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe na mimi na kukutunuku wewe na mimi katika neema ambazo hazina mipaka, thamani yake haiwezekani kupatikana katika ardhi hii zaidi ya wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku nyinyi, amewaneemesheni nyinyi, basi hakuna miqyas, kipimo au mizani ya kupima yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapeni nyinyi. Basi mshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi tu. Hata ili jambo la kuja kusimamisha sala ya Ijumaa, wallahi bila taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usingekuja, na ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yako wewe. Bila shaka kuna wengi hawajakuja kuswali bila udhur, na kuna wengi hawajakuja kuswali kwa sababu ya udhur, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kakusaidishia wewe yote yale ukaweza kufika katika nyumba yake. Hii ni neema kubwa sana ndugu zangu katika imani. Na baada ya hapo ndugu zangu, nikukumbushia jambo zima la ibada ambayo wengi wameghafilika nayo, naye ni ibada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-salatu ala nabi, kumswalia Mtume ndugu zangu katika imani ni ibada wengi tumeghafilika nayo. Nadra sana, nadra sana ukampata Muislamu yusallu ala nabi. Na sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakupandisha daraja, unasamehewa madhambi na yale matatizo unayo wewe ndani ya moyo wako na nje ya mazingira yako, basi dawa yake ni wewe kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume. Zile humum na ahzan na qalaq, na ndio mambo ambayo leo yanawatesa wanadamu kwa ujumla. Qalaq, depression, mtu akuwa kwenye dhiki, dhiki ya ndani, dhiki ya nje. Basi ndugu yangu katika iman, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu, taqwa Allah, na hiyo ndio unwani as-saada fi ad-darain. Ucha Mungu ni wewe kusimamisha na kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio taqwa. Ndugu katika imani, mmoja katika wanawake dada zetu katika imani alimpigia shekhe simu na kumlalamikia shekhe kuhusu kijana wake. Kijana wake umri wake miaka 27. Lakini kijana huyu maisha yake yamekuwa ni giza, hayana mwelekeo. Akishika kazi, kazi inapotea. Akijaribu kuoa haiwezekani. Akijaribu kufanya miradi haiwezekani. Kila anapofanya jambo yeye jambo lake haliwi. Mama anamshtakia shekhe, shekhe, mimi naona. Mama anamwambia kama vile mtoto wangu amerogwa. Na ndiyo mara nyingi sisi leo tukiharibikiwa katika maisha, jambo la kwanza tunaamini kwamba tumerogwa. Na kama mwanangu hajarogwa shekhe, basi bila shaka mwanangu kapigwa ain, jicho. Na vile vile hii ni moja katika sehemu ambayo wengi tunajificha nyuma yake baada ya kuharibikiwa na mambo yetu. Shekhe akamuuliza swali, na ndio itakuwa unwani ya khutba hii ya leo. Akamwambia yule mama, huyu kijana wako hal tusalli, anaswali huyu kijana wako? Mama akasema shingo upande kwamba kijana wangu la yusalli, hasali.
Shaka akarudia, khususan salatu alfajr. Je, kijana yako anahudhuria sala alfajiri? Mama akasema, kijana wangu asla la yusalli, sio fajr wala dhuhur wala asr wala ay salah. Sheikh akamwambia mama, vipi mtoto wako atapata mafanikio ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadiwa msikitini, hayya ala salah, hayya ala alfalah, njooni msali, njooni mfaulu, mtoto wako haonekani msikitini? Vipi atafaulu mtu kama huyu? Vipi mtu atafaulu ambaye ameanza vita na Mola wake na madhambi makubwa ya kuacha kusali, kisha anatarajia kufaulu katika ulimwengu? Vipi biashara yako? Vipi kazi yako? Vipi masomo yako? Vipi maisha yako yatakuwa na baraka ilhali wewe unampiga Mwenyezi Mungu punapopambazuka tu? Sala, ndugu zangu, awwalu ma yuhasab bihi yawm alqiyama alabd as-sala. Jambo la kwanza atakalohesabiwa mja yawm alqiyama ni sala. Hatotikisa mtu mguu mpaka aulizwe kuhusu sala. Na al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha fakad kafar. Tofauti yetu na wasiokuwa Waislamu ni sala. Atakayeacha kuswali kisha kufuru huyu, kharaja min al-milla, ameshakuwa kafiri huyu. Ndugu zangu katika imani, leo unatafuta mafanikio lakini huangalii nafsi yako ni wapi unapoharibu wewe. Yenda ikawa mambo yako yanaharibika, unakosa kufaulu katika ulimwengu huu kwa sababu wewe umekosa kufaulisha ibada tukufu ya sala, hususan salatu al-fajr. Hii sala ambayo inaanza na baraka. Unatafuta baraka, basi alaika bisalati al-fajr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, burika ummati fi bukuriha, umma wangu umebarikiwa kwa kuamka mapema, ay fi salati al-fajr. Baraka zote zinaanza alfajiri, lakini wakati baraka zinapoanza we haupo, we umelala. Ndugu zangu katika imani, baraka zinaanza alfajiri. Sala hii ya alfajiri, ndugu zangu, inahudhuriwa na malaika. Malaika wanapokezana zamu, wanaingia alfajiri, wanakaa mpaka alasiri, wanarudi kwa Allah, wa alasiri wanaingia, wanapokezana dawamu. Allah anawauliza, mmewaachaje waja wangu? Anasema taraknahum wa hum yusallun, tumewaacha waja wako ya Rabb na wanaswali. Ulipatikana sala alfajiri jamaa na alasiri jamaa, habari yako kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba wewe katika sala. Lakini malasaf, ndugu zangu katika iman, salatu alfajr inasikitisha leo, inasikitisha bimaana ukiingia masajid safu ni moja au mbili au nusu ya safu. Hawa wengine walikuwa wapi? Ndio mmoja Mwenyezi Mungu amlaani, alikuwa ni waziri wa nchi ya Israeli, Golda Meir. Huyu Golda Meir anasema kwamba alifikishiwa habari na baadhi ya watu kwamba nyinyi Mayahudi, iko siku Waislamu watawamalizeni nyinyi, watawapiga vita. Golda Meir akasema kwamba habari hizi nimezisoma sio tu katika vitabu vya Waislamu, hata katika vitabu vyetu vipo habari hii kwamba sisi iko siku hawa Waislamu watatumaliza sisi, watachukua dunia, tutakuwa hatufai mbele yao kabisa, watatupiga vita. Lakini Golda Meir akasema kwamba Waislamu hao si hawa walioko sasa, hawa walioko sasa hawawezi. Kwa nini? Akasema wale watakayetumaliza sisi ni wale mtakapowaona katika swala ya alfajiri, swala yao ya asubuhi, wamejaa kama salatul jumaa. Haya ni maneno ya kafiri. Anasema Waislamu wale ambao tunaogopa sisi ni wale ambao wakiwa katika alfajiri ni sawasawa na swala yao ya Ijumaa. Na maneno yake pamoja na kwamba ni kafiri ni kweli. Ni wangapi katika sisi ambayo tunatekeleza swala hii? Ni wachache, na ushahidi upo. Nenda katika masajid, bal si hapa tu, bal ulimwengu wa Kiislamu, swala hii imetekelezwa, sala hii imepotezwa, sala hii imewakosesha wengi baraka katika ulimwengu huu, salatul fajr. Na ndio ukitaka kupima uume wako, arrujula, rajul ni yule ambaye anapigana vita na matandiko yake na blanketi yake anaponyanyuka kwenda kusimamisha swala hii alfajiri. Unaambiwa na muadhin, as-salatu khairu min an-nawm, wewe unasema an-nawm khairu min as-salah. Shaytani anakukojolea kwenye masikio yako na unakubali kama alivyosema Mtume sallam. Shaytani anakuambia usiku ni mrefu, wewe lala tu, bado wakati. Imamu huyu anavuta, utawahi tu. Ukitahamaki swala alfajiri imekupita. Kwa hiyo baraka inaanza alfajiri. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia rak'atan qabla alfajr khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za qabliyatul fajr ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hii dunia ambayo imebeba kila kitu, imebeba mali, dhahabu, almasi, magari, wanawake wazuri, vyakula vyote vizuri, havifikii thamani ya rakaa mbili ya qabliyatul fajr. Hatujafika sala alfajiri, hii ni qablia. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema ni khairu min ad-dunya min bidayati ad-dunya ila nihayati ad-dunya. Hizi rakaa mbili ni bora kuliko dunia, kuanzia dunia ilipoumbwa mpaka dunia itakapoisha haifikii rakaa mbili zako za qabliyatul fajr. Aina nahnu, sisi tuko wapi na sala alfajiri ndugu zangu katika imani? Tuko wapi na hizi baraka? Tuko wapi sisi kuchota faida kabla ya siku nzito ya yaum alqiyama? Ndugu zangu katika imani, hizo ni rakaa mbili za qabliyatul fajr. Ile wewe kutoka nyumbani na kutembea kwenda kusimamisha salatul fajr, isma'u, sikiliza alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeshaswali rakaa mbili, unaelekea msikitini kusimamisha sala alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bashir almashain, wape bishara njema wale wenye kutembea fi dhulm, katika giza, ila almasajid binurin tama yawm alqiyama. Wapeni bishara njema wale watu ambao wanatembea kwenye giza wanakwenda kusimamisha sala alfajiri, wapeni bishara kwa Mwenyezi Mungu yawm alqiyama atawapatia nuru kamili. Kwa nini nuru kamili ndugu zangu katika imani? Kwa nini? Kwani kuna giza kiasi gani? Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Maryam anatueleza ahwal za yawm alqiyama. Anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kila mmoja wenu atapita juu ya sirat, ni kitu Mwenyezi Mungu kisha kadiria. Na sirat ni ala jisri jahannam, ni bridge, ni daraja juu ya jahannam. Mbele giza, kulia giza, kushoto giza, nyuma giza. Dhulumat fawqa dhulumat, giza juu ya viza. Sasa yule ambaye alikuwa kiswali alfajiri akitembea kwenda msikitini kwenye giza, Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo anamkirimu, anampatia fadhail ya kupata nuru kamili kwa sababu alikuwa akisimamisha sala ya alfajiri msikitini. Nuru tama, nuru kamili. Siku ya mashaka, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Siku nzito ndugu zangu katika imani, lakini moja katika jambo ambayo itakupatia najat, itakuokoa, ni sala ya alfajiri. Sasa ndugu yangu katika imani, haujafika msikitini, bado unatembea wewe. Ukifika msikitini ukasimamisha sasa swala ya alfajiri katika jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla salatu alfajr fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, atakayeswali sala alfajiri katika jamaa atakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala mchana kutwa, uko under the protection ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, unataka nini zaidi ya hiyo? Ulinzi wa Allah. Leo wewe tu ukipewa mabodyguard wanadamu, unajiona hakuna mtu yuko katika amani kama wewe. Maskari, mabodyguard, serikali na kulinda, na huyu ni mwanadamu. Walillahi almathali al'a, uko katika dhimma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salatu alfajr. Bali sala alfajiri ndugu zangu ni bara'atu minan nifaq. Anayeswali alfajiri basi apate kujua Mwenyezi Mungu amekuepusha na unafiki. Anayekosekana sala alfajiri ajue kwamba ana chembe chembe za nifaq katika moyo wake. Athqalu salawat, sala nzito ala almunafiqin, juu ya wanafik, as-salatu al-isha was-salatu al-fajr, walau alima ma fihima la atawhuma walau habwa. Sala nzito kwa wanafik ni sala ya isha na sala ya alfajiri. Na lau kama wangelijua faida na fadhila ya salatu alfajr, basi wangeenda msikitini japo kwa kutambaa. Hana miguu atatambaa, kutambaa, atatembea hata na makalio yake kwa fadhail ya salatu alfajr. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi katika sisi sala alfajiri inatupita? Ni wangapi ambayo sisi ile chembe za nifaq tambut fi qulubina imeshaota ndani ya nyoyo zetu, unafik. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla salat al-isha fi jamaa fakaanna maqama nisfu al-layl, atakayeswali sala ya isha katika jamaa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa ujira wa yule mtu ambaye aliyefanya ibada nusu ya usiku, half of the night, nusu al-layl, kwa sababu ya kuswali sala ya isha katika jamaa. Waman salla salatu as-subh fi jamaa fakaannama qama layla kulla, na atakayeswali sala isha nusu al-layl na akiswali alfajiri katika jamaa laila kulla, usiku kucha, unahesabiwa kwamba wewe katika ibada na umelala. Angalia fadhaili hii ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mu'min. Bali yule anayeswali alfajiri ni katika sifat za ahlul janna. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man salla bardaini dakhala aljanna, atakayeswali swala mbili za baridi, ay salatu alfajr wa salatu alasr. Na ndio swala kila mmoja anapenda kulala. Mtu akishakula lunch yake anataka alale, hata ikifika wakati alasiri anakuambia bado time, alasiri inampita, na alfajiri halikadhalika hivyo hivyo. Mtume anasema man salla albardaini, swala za baridi, salatu alfajr wa salatu alasr, dakhala aljanna, ataingia peponi. Haya maneno si yangu, laisa min kisi, haikutoka katika mfuko wangu, ni maneno ya Al-Mustafa As-Sadiq Al-Amin. Ndugu zangu katika imani, angalia fadhaili hizi swala. Wewe ukiswali alfajiri na alasiri na swala zingine, wewe ni katika watu wa peponi. Bal katika hadithi akhar يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يلج النار، لا يلج النار من صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. Hatoguswa na moto, mwili wake hautoguswa na moto yule aliyesali kabla ya jua kuchomoza ay alfajiri, na kabla ya jua kuzama ay salatu al-asr, moto ni haramu juu yake.
Ndugu zangu katika imani, fadhaili ni nyingi sana ambazo leo sisi tunazipuuzia, zinatupita hivi hivi. Ndugu zangu katika imani, balaa nyingi na siku zetu zinaharibika kwa sababu sisi tumeanza siku vibaya. Na mtu kuanza siku yake mbaya ni kwamba akosekane katika salatu alfajr, illa bidharura, labda ni mgonjwa, labda kuna hofu, labda kuna mvua, ama mengine la. Abdullah bin Ummi al-Maktum alikuja kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu rajul kipofu ama haoni, ambaye Rasulullah, i'dhilni, nipatie ruhusa niswali nyumbani, kwa sababu Madina kuna wanyama na barabara na mimi ni kipofu sioni. Huyu ni kipofu, anaambia Rasulullah, nipatie ruhusa niswali nyumbani. Mtume akamwambia swali nyumbani. Alipokuwa naenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Umm Maktum, hal tasma an-nida, je wewe unasikia adhana? Akamwambia naam. Basi akamwambia ajib, basi hakuna udhur ya wewe kuswali nyumbani. Kipofu anaambiwa swali msikitini. Je, wewe wenye macho mawili, miguu miwili, utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Salatu al-fajr rijalun, ni sala ya wanaume ndugu zangu katika imani. Sala alfajiri min fadhaili, katika fadhaili yake nyingine Mtume swalla sallam anasema, wal hadithi fiha maqal, hii hadithi imezungumziwa na baadhi ya maulama, wengine wamesahihisha, wengine wakasema ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi. Yoyote yule atakayesali salat alfajr fi jamaa fajalasa fi musalla, baada ya kuswali akakaa sehemu aliyosalia, yadhkuru Allah, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua likachomoza, thumma salla rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili, sunna ya dhuha, anahesabiwa na Mwenyezi Mungu kwamba amekwenda hija na umra tama tama tama. Uswali alfajiri jamaa, ukae pale usome Qur'ani, ufanye adhkar mpaka jua ichomoze, ukaswali rakaa mbili. Ukitoka pale ujira wako Mwenyezi Mungu amekupa sawa sawa na mtu aliyekwenda haji na umra tama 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 kwa ukamilifu. Fursa adhimu hii, ni fursa kubwa ndugu zangu katika imani. Na wewe bila salatu alfajr ni Muislamu aina gani? La hauoni haya, haumuonei Mwenyezi Mungu haya ambaye anakupatia riziki, amekulisha, amekufisha, Mwenyezi Mungu amekupa afya. Hauoni haya wewe anapokuita msikitini kuja kusali sala alfajiri? Ndugu zangu katika imani, ukuba ya asiyeswali ni mbaya ndugu zangu. Ukuba ya mwenye kuchelewesha kuswali vile vile ni mbaya. Anakuja kwa hadithi Mtume sallam, hadithi katika sahihaini katika Bukhari na Muslim, anasema atani fil manam, walimuijia malaika wawili katika ndoto Mtume sallam, wakamchukua Mtume wakampeleka wakamuonesha mambo mengi sana. Moja katika jambo walimuonesha ni kwamba alipata watu wawili, mmoja amelala chini chale, amelala flat, na mwingine ameshika sakhra, laisa bihajar, hajar ni kijiwe, sakhra ni jiwe kubwa, rock. Yule aliyechukua jiwe na huyu amelala chini, anampasua kile kichwa. Kile kichwa kikipasuka kinasambaratika, kinarudi upya, kinapasuliwa tena ila qiyami saa. Mtume swalla sallam akamuuliza hawa malaika, man haula, ni kina nani hawa ambayo wanapasuliwa vichwa hawa kisha kichwa kinarudi? Mtume swalla sallam akaambiwa, haula, ama huyo anayepasuliwa kichwa ni rajulun kana yanamu ala salati almaktuba, huyu mtu alikuwa kiswali lakini anachelewesha swala, anaswali alfajiri, jua imeshachomoza saa moja anaswali, alasiri anaswali wakati wa magharibi, anaswali anavyotaka yeye. Hii ndio adhabu yake fil qabr.
Leo sisi ndugu zangu katika imani, angalia ile ziham, ile fujo tunatoka naye asubuhi ya kuwahi makazini, watoto wawahi shule, umeweka alam. Tena wengine waiyadhu billah, anaweka alam saa 12 12:30 asichelewe kazini, lakini kuweka alam ya kuamsha alfajiri haweki. Ya kazini anachunga kazi yake, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala haoni haya, analala mpaka alfajiri nampita jua ishachomoza ndio anaswali. Adhabu yake yaum alqiyama ni kwamba anapasuliwa kichwa, inarudi anapasuliwa tena ila qiyam saa. Asiyeswali Mwenyezi Mungu anatoa nuru kwenye uso wake. Nur bimaana maisha yake hayana baraka. Nur bimaana hapati tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nur bimaana dua yake ikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na khas ni kwamba yaum alqiyama yub'athu ma Fir'aun wa Haman wa Ubay bin Khalaf. Tarku salah. Ndugu zangu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujitahidi. Hii swala ni muhimu ya alfajiri, ambaye ukishaswali alfajiri swala zilizobaki zote zinakuwa ni nyepesi kwako wewe. Lakini ukianza kupigwa chenga na swala alfajiri, ni mambo gani katika dini utaweza wewe? Utasubiria jambo gani tena wewe? Tuna nini baada ya sala ndugu zangu? Sala ni nguzo. Baada ya shahada mbili, alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Jibril alayhi salam, akhbirni anil islam, Uislamu ni kitu gani? Akasema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur rasulullah wa iqami salah, na kusimamisha sala ni katika nguzo ya dini. Ni imadu din. Hii nyumba bila nguzo itasimama? Haiwezi kusimama. Hasa ukikosekana swala katika maisha yako. Hapa napozungumzia swala, sizungumzii mwenye kuacha kabisa, nazungumzia mwenye kuswali anachezea swala, ama mwenye kuacha swala ni kafiri. Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kuhifadhi sala ya alfajiri, sala ambaye wakati wa salafu na salih ukikosekana alfajiri msikitini, watu walikuwa wananawa mkono na wewe, wanajua kwamba wewe ni munafiki haqqan. Ndugu zangu katika imani, vipi tutaweza kuwahi sala alfajiri? Baadhi ya maulama wametoa nasiha. Jambo la kwanza, jitahidi kulala mubakiran, mapema. Jitahidi kulala mapema na ulale ala tahara, lala na wudhu, na ulale katika hali ya kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu kabla na baadaye ufanye zile adhkar za kulala, na ule chakula hafifu. Usichokeshe mwili wako kula chakula kingi. Ukila sana, wakati mwingine mwili unakuwa umechoka, huwezi kuamka alfajiri. Punguza chakula chako. Hata matabibu wanakuambia leo, anayepunguza chakula ni bora kwake yeye, kwa afya yako na kwa ibada yako. Muombe Mwenyezi Mungu dua sadiq, ya Rab niamshe alfajiri. Ulale la tahara. Umuombe Mwenyezi Mungu, ya Rab nataka niamshe alfajiri. Ukishafanya hivyo ndugu yangu katika iman, swala alfajiri itakuwa nyepesi kwako wewe. Na ukishasimamisha swala alfajiri, swala zilizobakia zote zinakuwa kwako ni rahisi, na maisha yako yanakuwa ni mazuri, maisha yako yanakuwa ni baraka, moyo wako utakuwa na nur, na ibada zako zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazipokea kwa mikono miwili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma fuk asra al-muslimin. Bwana msemi amin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin wa fi Gaza wa fi kulli makan ya rabb al-alamin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.